Tunaanza safari yetu kupitia 1 Samuel wakati wa nyakati ngumu sana katika siku za Waamuzi, ambapo Israeli inakabiliwa na dhuluma kutoka kwa Wafilisti. Lakini unahitaji kujua kwamba adui mkubwa wa Israeli si Wafilisti, ni wasi wao wa kiroho dhidi ya Mungu. Israeli inahitaji msaada wa Mungu. Msaada utaweza kuja kupitia huduma na ushawishi wa Samuel. Maisha yake yameandikwa katika 1 Samuel. Kwa kweli hii ni hadithi ya maisha ya Samuel mwenyewe, kwa sababu yeye ndiye mwandishi. Sasa aya ya 1 inaanza, kulikuwa na mtu fulani wa Efraimu ambaye jina lake lilikuwa Elkana. Alikuwa na wake wawili. Jina la mmoja alikuwa Hana na jina la mwingine Penina. Na Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Sasa Hana alikuwa mke wa kwanza wa Elkana, lakini kwa sababu alikuwa tasa, alikubali ndoa za mitala za wakati wake ili awe na mrithi. Aya ya 3 inatuambia kwamba Elkana alikwenda Shilo kumwabudu Bwana kila mwaka. Hapa ndipo hema la kukutania lilipokuwa wakati huo, na hapa ndipo tunapojulishwa mwanawe wawili wa Eli, Hofni na Finehas, walikuwa makuhani wa Bwana. Sasa kila mwaka Penina anatumia fursa hii, safari hii ya kila mwaka, kumdhihaki Hana kwa kutoweza kupata watoto. Na hatimaye Hana hawezi kuvumilia tena. Anakwenda kwenye hema la kukutania peke yake, na kulingana na aya ya 10 aliomba kwa Bwana na kulia kwa uchungu. Sasa ni jambo zuri kwamba Hana anakimbilia kwa Bwana, sivyo? Na si kukimbia mbali naye katika huzuni yake. Anafanya ahadi hapa kwa Mungu katika aya ya 11. E Bwana wa majeshi, ikiwa kweli utaangalia dhiki ya mtumishi wako na kumjalia mtumishi wako mwana, basi nitamtoa kwa Bwana siku zote za maisha yake. Anatamani mwana, lakini hebu nikueleze, anatamani pia mwanawe amtumikie Bwana. Sawa, Eli kuhani anakuja kwenye scene hii. Anadhani kwamba amelewa na amepoteza akili, lakini kisha anajifunza kuhusu tamaa yake ya ndani na anajiunga naye. Anamwomba Bwana ampe kile anachotaka, na Mungu anafanya hivyo. Hapa katika aya ya 20 Hana anapata mwana na anampa jina Samuel ambalo linamaanisha kusikia kwa Mungu. Hiyo itakuwa ukumbusho wa maisha yote kwamba Mungu alisikia maombi yake. Sasa Hana anatimiza ahadi yake. Hapa katika aya ya 27 anampeleka Samuel kwa Eli. Bwana amenijalia ombi langu niliyomwambia. Kwa hivyo nimemkopesha kwa Bwana. Muda wote atakapokuwa hai amekopeshwa kwa Bwana. Hebu nikueleze, taifa la Israeli litabarikiwa sana kwa sababu ya dhabihu yake, kwa sababu alikopesha Samuel kwa Bwana kama inavyorekodiwa katika sura ya 2. Sasa sala ambayo Hana anasali huko Shilo ni mwonyesho mzuri wa sifa. Inazingatia tabia ya Mungu. Mstari wa 2, hakuna mtakatifu kama Bwana. Mstari wa 3, yeye ni Mungu wa maarifa anayeshusha na kuinua. Mstari wa 7, anawalinda waaminifu wake. Aya ya 9. Na nataka uone kwamba Hana anatoa sala hii baada ya kumtoa Samuel. Anarudi nyumbani kwenye chumba cha watoto kilichokuwa tupu tena, kwani Samuel anabaki nyuma sasa kumtumikia Bwana. Hata hivyo, chumba hicho cha watoto hakibaki tupu kwa muda mrefu, kwa sababu aya ya 21 inatueleza kwamba Hana na Elkana wana watoto watano zaidi. Hana amejazwa furaha, mpendwa, lakini si kwa sababu ana watoto wengi, bali kwa sababu amekuja kupumzika katika tabia, uaminifu wa Mungu bila kujali chochote. Sawa, hapa nyuma katika aya ya 12 tunagundua kwamba Samuel mdogo amewekwa katika mazingira yasiyokuwa na maadili. Mwana wa Eli wanaelezewa hapa kama wanaume wasio na thamani, wale ambao hawamjui Bwana. Hofni na Finehas wana wa Eli wanachukua nyama bora ya wanyama wa dhabihu. Hiyo inapaswa kutolewa kwa Bwana, aya ya 13 hadi 17. Hapa katika aya ya 22 tunaarifiwa kwamba walilala na wanawake waliokuwa wakihudumu kwenye mlango wa hema la kukutana.
Hivyo hapa hawa wanaume wako, na maana yake wanapaswa kumtumikia Mungu katika ofisi takatifu, lakini wanaitumia kutimiza tamaa zao za dhambi. Na mara moja unajiuliza, si unajua Eli yuko wapi duniani? Kwa nini hafanyi kitu kuhusu wanawe wabaya? Sawa. Eli amekuwa akishindwa kuwafundisha wanawe. Aya ya 22 inatueleza kwamba Eli alikuwa akisikia kuhusu wanawe, yaani tabia zao zisizofaa. Hii inaonyesha kwamba amekuwa akisikia kuhusu hilo kwa muda mrefu, na hatimaye hapa katika aya ya 23 anawapa, unajua, kidogo ya kukemea, akiuliza kwa nini mnafanya mambo kama haya? Ohe, alipaswa kuwatoa kwenye ofisi zao, lakini anakataa kufanya hivyo. Sawa. Mungu hataweza kupuuza tena. Hapa katika aya ya 25 tunaambiwa ilikuwa mapenzi ya Bwana kuwawe. Wamekuwa na ugumu sana katika dhambi zao. Mungu ameamua kuwahukumu. Wapenzi, wakati mwingine watoto wanaweza kuchagua njia isiyompendeza Mungu licha ya maombi, nidhamu na mafunzo ya Mungu. Wazazi wa kiungu. Hali hiyo si hivyo hapa. Kwa kweli, katika sura ya 3 na mstari wa 13, Mungu mwenyewe alishuhudia kwamba Eli hangeweza kuwazuia wanawe. Yeye hahusiki kwa kutokuamini kwa wanawe. Hana hata jukumu la tabia zao zisizofaa, lakini ana jukumu la kupuuza tabia zao mbaya. Na Bwana anazungumza na Eli kupitia nabii huyu asiyejulikana ambaye anajitokeza hapa katika mstari wa 27 kumwonya Eli kuhusu uovu wa wanawe. Anamshutumu Eli kwa kumheshimu wanawe zaidi ya Mungu, lakini Eli anakataa kubadilika. Na kwa hivyo jukwaa limeandaliwa kwa kile kinachotokea sasa hapa katika sura ya 3. Mstari wa 1 unasema, sasa mvulana Samuel alikuwa akimtumikia Bwana mbele ya Eli. Kwa sasa ana umri wa miaka kama 12 kulingana na mwanahistoria wa Kiyahudi wa karne ya kwanza anayeitwa Josephus. Na nataka uangalie hii kauli inayosema mengi katika mstari wa 1. Neno la Bwana lilikuwa nadra katika siku hizo. Kulikuwa hakuna maono ya mara kwa mara. Sasa maono ni ufunuo wa kimungu unaotolewa na Mungu kupitia nabii. Mungu alikuwa ameahidi kuzungumza kupitia manabii wake. Wakati huu mbaya sana nchini Israeli, hata hivyo, ufunuo ulikuwa nadra. Na hiyo labda ni kwa sababu haikukaribishwa, ukitaka kujua ukweli. Sawa, usiku mmoja, mstari wa 4 unatuambia Bwana alimuita Samuel. Na Samuel akasema, niko hapa. Sasa Samuel anafikiri Eli alimuita, lakini Eli aliyelala hakufanya hivyo. Mwito unatoka kwa Mungu. Sasa mara ya pili tena Samuel anakimbia kwa Eli. Eli anasema si yeye. Wakati inapotokea mara ya tatu, mstari wa 8 unasema Eli aligundua kwamba Bwana alikuwa akimuita kijana huyo. Hivyo anamwambia Samuel, nenda ulale, na ikiwa atakuita sema, nena Bwana, kwa maana mtumishi wako anasikia. Sawa, Bwana anaita tena na kuleta ujumbe wenye kutisha kwa kijana Samuel. Anasema, nitatekeleza dhidi ya Eli yote niliyosema. Niko karibu kumwadhibu nyumba yake milele kwa sababu ya dhambi alizozijua, kwa sababu wanawe walikuwa wakimtukana Mungu na hakuwaweka katika mipaka. Sawa, asubuhi Samuel anaogopa kumfikishia Eli ujumbe huu. Eli anasisitiza. Hivyo tunasoma hapa katika mstari wa 18, Samuel alimwambia kila kitu na hakuficha chochote kutoka kwake. Eli anagundua kwamba Mungu amesema na sasa hakuna kurudi nyuma. Kwa kweli mstari wa 19 unatuambia kwamba kadri Samuel alivyokuwa, Bwana alikuwa pamoja naye na hakuna neno lake litakaloshuka chini. Na maana yake ni kwamba kila kitu ambacho Samuel anafichua kwa unabii, sawa, kitakuwa kweli. Na kwa hili sasa Samuel anakuwa imara. Mstari wa 20 unasema kama nabii wa Bwana anasikia kutoka kwa Mungu, anatoa neno la Mungu. Sasa wapendwa, sura hizi za mwanzo zinanifunulia angalau ukweli tatu usio na muda. Kwanza, dhambi isiyo na mipaka daima inasababisha madhara mabaya. Pili, kile ambacho dunia yetu inahitaji leo ni watu kama wewe na mimi ambao wako tayari kusema, nena Bwana, nipatie neno lako.
Na nitakuletea neno lako kwa dunia yangu. Na tatu, tunahitaji wazazi leo kama Hana watakaomwambia Mungu, ulinipe mtoto wangu, sawa, nataka utumie sasa kwa utukufu wako. Sawa, hadi wakati mwingine wapendwa, na neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi nyote. Amina.